Kajinafikia mwenyewe na watu wamemnafikia kweli kweli. Show haija bang, show imebuma, show pua, show haija trendi, show haipo kwenye peji za udaku, show hamna sehemu yoyote ambayo ina ashki ashki. Unavimba una nini wewe Marioo? Unavimba una nini wewe Marioo? Mimi mwenyewe mtandaoni huko nikifungua huko sioni kama Marioo anafanya kitu cha maana huko. Maana dakika 2 dakika 3 show imeisha. Yaani Marioo sasa hivi anavimba hata waandishi hataki. Yeye amekuwa nani?
Ati?
Huyu Marioo sasa hivi juzi juzi ameenda kwenye show pale. Red Carpet ameongea na mwandishi yote.
Hajaongea pale.
Unasema msanii mkubwa. Unasema una management. Management gani poa hiyo? Una kitu gani? Ndio maana wanaume hawajafika mjengoni, mwisho wa siku show imebuma.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba show ya mwanamuziki Marioo ni show ambayo ilibuma. Sasa nikaona nimtafute meneja Dingano Akonde azungumze machache kidogo. Ni kweli kwamba show ya Marioo ilibuma ama ni aje? Bwana meneja, uhali gani?
Good.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Inasemekana kwamba show ya kijana Marioo mzee wa bia tamu, show ilibuma. Wewe unaizungumziaje hii?
Kafeli kabisa.
Hamna kitu alichokifanya pale.
Hamna kitu. Sasa show ya trend kama show ya Mwambino aliyoifanya kule wapi, sijui Barakuda, sijui wapi anaita. Hamna kitu. Hamna kitu.
Labda kwa mtazamo wako unadhani kwa nini show ilibuma ya kijana Marioo mzee wa bia tamu?
Show ilikuwa na unafiki sana.
Okay.
Na unafiki amejitengezea Marioo mwenyewe. Kwa hiyo alijitengezea mwenyewe mabomu na amejilipua yeye mwenyewe.
We
Yes. Huwezi kumtaja huku Harmonize, huku Alikiba, huku Rayvanny, huku Diamond, huku Kajala. Wewe umekuwa nani?
saliwaalika
Muziki wetu tunaujua jomba. Sawa, nimekuambia hivi. Amejilipua yeye mwenyewe
na amelipuka.
na amelipuka. Kaja Alikiba. Sawa, kaja Rayvanny. Hao ni wasanii ambao wamepoa. Huwezi kuchukua pointi 3 Mlimani City bila Harmonize, bila Diamond. Sawa, yule Diamond kachimba hivi. Harmonize alikuwa na show kule kati. Kama angekuwepo Harmonize hapo Dar es Salaam angefika pale. Na show ingebamba. Ingebang. Ndio maana nimekuambia upepo wa Harmonize, bila Harmonize pale sasa hivi bongo bongo hamna kinachofanyika.
We
Unafikia Harmonize pale angetokea tu pale. Show ingebang, ingetrend mitandaoni, hadi kwenye page za udaku tungeziona, Twitter BBM, YouTube, Instagram, hamna kitu. Poa, mimi nakwambia. Unasoma sijui wasikurupuke. Kibongo bongo tunaishi kinafiki. Wewe bora uchukue watu wako 10 wanaokupenda wewe.
waje.
Wanaokujali. Waje. Sio mpaka wewe mastaa. Wasanii wanaosapotiwa sio mastaa. Tunawasupport huku chini, wale chini. Wanasupport watu wa chini kabisa.
Inasemekana kwamba Marioo ana shobo kwa Diamondplatnumz. Hii imekaje? Kwamba kitendo cha Marioo kumwalika Diamondplatnumz kwenye show yake ni shobo.
Of course. Shobo mara mwisho amekwambia huyu akitaka nimsainishe. Wewe kapinga. Baadaye unakaa kwenye mtandao unamwonyesha. Ah, njoo sijui Mlimani City sijui hivi na hivi na hivi. Zile ni shobo. Na shobo zake ndizo mponza. Marioo ni msanii mkubwa. Bado anamwadmire nani? Diamond. Diamond ni nani? Diamond kashapotea kwenye game. Akina Marioo ndo na muziki mkubwa, ndo na muziki mzuri sasa hivi anaandika hit mzuri, akina Harmonize. Mbona Harmonize mbona ateteleki kwenye jambo lake? Hata akichukua watu wake 10 akipiga nao show kapita hivi fresh. Usichukue grupu kibao la watu ambao hawakupendi, hawakuelewi, wanafiki, wanafiki, wa mbea. Mwisho wa siku amkuja kumharibia show.
Njoni.
Show haijabamba.
Njoni kwenye show yangu Mlimani City.
Watu wote ambao mwaita yeye wengi wao hawajafika, alafu watu wasiowaita ndio wamefika pale uwanjani. Ajifunze sasa.
Hapo sasa.
Kwamba rafiki ni nani, mmoja ameshamwambia jifundishe sasa, ushakuwa. Rafiki ni nani, adui ni nani, wako na chakula nani, wako na pizza nani, wako na ugali nani, wako na wali ni nani. Sio kila mtu anakula na ugali babu. Wengine wanakula na miogo tu kwa mtaani huko. Ukija nyumbani unakula wali wako. Unajua sasa? Kwa hiyo ndo ajifunze sasa. Kajinafikia mwenyewe na watu wamemnafikia kweli kweli. Show haija bang, show imebuma, show pua, show haija trendi, show haipo kwenye peji za udaku, show hamna sehemu yoyote ambayo ina ashki ashki. Ipo ipo tu. Mimi mwenyewe mtandaoni huko nikifungua huko sioni kama Marioo anafanya kitu cha maana huko. Maana dakika 2 dakika 3 show imeisha. Sawa bana, mtu hawezi kuweka sijui dakika 20 nusu saa. Kuna nini sasa cha maana? Hamna kitu. Wamsubiri mjomba Msumari arudi huko. Tuna jambo letu sisi uwanja wa Uhuru hapo. Ndio watajua sasa shughuli inakuwaje. Au shughuli watu wazima inakuwaje? Kamati kuu inakuwaje? Kamati la mbaya inakuwaje? Wanayeshughulikia show ni akina nani? Unajua bana, hizi vitu hivi kila mmoja na kazi yake. Au sio bana? Sio unamwalika mtu anakuambia mimi siwezi kuja.
Marioo show yake imebuma kama unavyosema. Unadhani sasa Marioo afanye jambo gani ili aendelee kuwa kwenye piki?
Hamfuate Harmonize. Akampa ushauri.
Wewe msanii gani hata waandishi hutaki? Yaani Marioo sasa hivi anavimba hata waandishi hataki. Yeye amekuwa nani?
Ati
Huyu Marioo sasa hivi juzi juzi ameenda kwenye show pale. Red Carpet ameongea na mwandishi yote.
hajaongea pale.
Unasema msanii mkubwa. Unasema una management. Management gani poa hiyo? Hata mwandishi mmoja unashindwa kuongea naye. Msanii media, msanii kaa chumbani kwako, imba muziki chumbani kwako kama mtu anakusikia. Mbona unapeleka kwenye nini nyimbo zako kwenye media? Kwenye waandishi wa habari wa kupromote. Ameingia juzi pale hata mtu yoyote, hata mwandishi mmoja ile mmoja hamna. Haifai vimba. Unavimba una nini wewe Marioo? Una kitu gani? Ndio maana wanaume hawajafika mjengoni, mwisho wa siku show imebuma. Kama waandishi wa habari mwapiga chepuo kuongea na wewe tu. Sababu waandishi wanachokitaka ni kujua show yako ikoje. Au sio bana, umeandaa surprise kitu gani leo? Au sio bana, kuna wasanii gani wakubwa ambao tunahitaji kuwa nao hapa? Au sio, je, Platnumz ataonekana au Harmonize au Alikiba? Ile nayo ilikuwa content kubwa ile. Kikwete nani alienda pale, hakuchelewa. Ameona hapa kuna utoto. Show ya Harmonize Kikwete alianza kufika yeye mpaka show inaisha, mpaka Harmonize anaondoka, Kikwete yuko ndani. Anamwambia endelea endelea, mimi hata nikitoka wewe endelea tu. Sasa wewe mheshimiwa unaondoka vipi unaendelea? Mpe heshima yake. Lakini mzee ameona hamna mipango hapa, ndio maana akamwambia wewe endelea tu, mimi hata nikitoka na vingola vyangu achana navyo. Visikutishe, wewe endelea kukata viuno tuna watu wako. Ameona hamna kitu, hakuchukua hata nusu saa.
JK.
Ya, ameona kabisa mipango hapa imeenda kidogo tofauti. JK alijoka hapa atamkuta Harmonize kwao kwao. Au sio bana, Mwambino kidogo kwa pembeni hapa. Maana ndo watu wake aliowafanya mjini waishi vile. Ya, lakini Marioo ajifunze. Ajifunze sana. Kwanza ajifunze kucheza na media, ajifunze kuwaheshimu waandishi wa habari.
Lakini Alikiba alikuwepo pale kwa Marioo. King Kiba, mzee wa yo alikuwepo.
Sasa King Kiba ndo maana nimekuambia tena King Kiba ndo ametrendi na Kikwete.
Wewe King Kiba, Kikwete ndo ametrend.
King Kiba akapiga show kwanza ya kiutu uzima. Yaani ile show utasema labda ya Alikiba.
We.
Umeelewa? Katulia, ka perform show yenye utaratibu, yenye utu na utulivu kama anavyoongea mwenyewe. Utu na utulivu. Ushakuwa na show yenye utu na utulivu? Au ushakuwa na mwanamke mwenye utu na utulivu, ndio show yenye utu na utulivu. Kile kipande alichopiga Alikiba kile. Kile ndo kipande ambacho kimebeba show mzima ya Marioo.
Lakini sio Marioo mwenyewe.
Mnaigaiga. Hebu jaribuni basi kubuni mavazi. Sawa?
Vazi.
Sio kila vazi akivaa Saka na nyinyi mnavaa huko. Mavazi akivaa Marioo nani sijui akivaa Bana kuna nyinyi mnavaa huko. Wakivaa kina Lema kuna nyinyi mnavaa huko. Sasa kitu gani hapa wamefanya mle ndani? Ndio maana unakuta wa Nigeria wengi nguo zao nyingi za asili. Ukiona amevaa nguo Nike nini nini ujue tayari kashachukua pesa.
Marioo kumwalika Diamondplatnumz. Alikuwa anatafuta kiki ama upepo?
Upepo. Alijua huyu hawezi kuja.
We.
Ndio maana nimesema hivi, harika watu ambao naamini huyu nikimwambia meneja Dingano njoo atakuja. Awe na bodaboda, awe na bajaji, awe na gari, awe na usafiri. Kuja ataku, awe na mafansi wako. Sasa unashoba kumtaka Mwambino.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi Marioo amfuate Harmonize,
Sio mfuate Harmonize, Marioo mchizo wake ni Harmonize.
sio Mwambino.
Sio Mwambino. Mwambino huko anataka shobo tu, upepo tu.
We.
Sasa mchizo wake Mwambino na mchizo wake Harmonize kapiga naye ngoma, ngoma imepita kama yuko ni baridi.
Wewe kule anakosema bigi bigi.
Shobo mbona hajafika? Yaani huyu ameona kwenda kwake pale atampa pointi 3 nani? Marioo.
We.
Sasa wewe hujui? Roho mbaya tu.
Za Mwambino.
Eti yatapita, yatapita ndio hivi. Mwenzako anakuita usema yatapita. Nenda ndio useme yatapita. Roho kubwa, mjimbie mwenyewe. Na ndio nyimbo yake ya mwisho. Asubiri. Wajifunze kutokana na makosa na wajifunze kupitia kwa Harmonize. Umeelewa? Acha kuwatakia taki watu ambao hawana faida na wewe. Acha kushoboka shoboka na watu ambao hawana faida na wewe Marioo. Wewe ushakuwa, wewe sasa hivi ni msanii mkubwa.
Acha shobo.
Una kila kitu. Mwambie ni nani unamshobokea?
Mwambino. Bigi huyo.
Kila siku Mwijaku anakuelekeza, uelewi. Bigi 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 wewe sasa hivi. Huyu mipango hana.
Sio shobo shobo tu.
Anatumia nguvu nyingi sasa hivi. Nyimbo anatoa movie rafiki yangu. Sio video, movie.
Kolea hiyo.
Asubiri mjomba Kimbula arudi huko. Simpa watu wanakaa na ubaridi. Kwa lazima Marioo atulie, ajifundishe kutokana na makosa yaliyomtokea. Alichokiona amejutia na amejua rafiki ni nani, mpuuzi ni nani, nani msanii wangu, nani rafiki yangu. Sawa, ninachokushauri, subiri Harmonize arudi, kaa naye chini. Uchukue ushauri kwa Harmonize. Bora uwe kiburi, bora uwe mbinafsi, lakini yako na kwende. Fuata nyayo za Harmonize. Marioo, fuata nyayo za Harmonize.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?